Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku.
DC kama DC.
Mwijaku bwana leo ameamua na sisi tunapita naye tu.
Yep.
E bwana, Mwijaku ameamua kuzungumzia issue nzima ya huu wimbo wa Harmonize kwenda kwa spidi ya ajabu.
Yeah.
Kwa sababu jana masaa 15 ya wimbo ulikuwa na 300,000.
Hatari mno. Kuna 300,000 ya.
Ilipoingia night mpaka kucha.
Mambo yakabadilika. Eh?
Sasa hivi wimbo bwana una 1 million point 3 tunavyozungumza sasa hivi.
Watu
Usije ukasema vipi, na uko namba 1 on trending.
Umeshamtoa Simba.
Umeshamtoa Simba na hiyo yake yupo chini, Alikiba pia yupo chini.
Okay. Alikiba ameshindwa kumtoa kabisa Diamond.
Alikiba hawezi.
Alishindwa kabisa kumtoa mpaka amekuja Harmonize ndo amembinua akamshusha Mondi, kaingia pale kutulia. Na watu wakasema kwamba amebuma. Harmonize bwana ngoma yake, unajua Harmonize kumbe ni mkubwa. Unajua Harmonize ana watu. Harmonize amekuja kugundua ana watu ambao watu wajapokuwa wanasema kwamba eti oh, mara anaweza Alikiba kikaza, kumbe naye ana watu wake.
Wewe ni kigeugeu, wewe alafu ni mnafiki.
Amna. Mimi naongelea ukweli. Alikiba kumbe anaweza kakaa. Au hawa ni timu Kiba, au ni timu Kiba ameamua kushambulia ngoma ya Harmonize.
Wewe ni mnafiki, ueleweki.
Hapana, mimi naona naeleweka ndugu yangu. Kwa hapa hivi naamini kabisa Harmonize ana watu wake, ana mashabiki zake tena wa nje. Sisi tunapolala.
Alafu hapa inavyoonekana sasa. Mwijaku kaangalia wimbo wa Diamond wote, alafu kaangalia wimbo wa Harmonize nusu.
Sio kwamba kachukua tu sehemu hata wamepost na yeye. Huwezi jua. Huwezi jua. Huwezi jua.
Aise, sasa Mwijaku amekuja na kuposti hapa wimbo wa Harmonize, alafu nakuja na kusema kwamba jamani, akatukana. Nitamke tusi.
Tusi alitumu utaonekana ndio umetukana.
Namna niache.
Barabu ubadilishe kwa sababu ni nzito sana.
Sasa nibadilishe mimi niseme pumbavu zako, hashtag pumbavu zako.
Lakini ilikuwa ni nzito sana.
Ilikuwa ni nzito sana. Anasema Mambino ngapi huko?
Someni.
Soma Kijerumani. Soma hiyo.
Ngapi huko? Yeah?
Anasema naona mnakimbilia kwenye material things now. Hatutaki, tunataka wimbo.
Kwenye material things ndo nini? Macheni yale mnaweza kutulingishia macheni.
Macheni.
Mwijaku ana mambo, yani Mwijaku apitu. Unajua Mwijaku ni watu ambao wanamfuatilia sana Diamond. Yaani ili uweze kumwataki adui lazima ujue details zake kila siku. Ndio maana hata kina Ustaz Juma na Msoma, ukiangalia muda ambao mposti Diamond utofautiana tu kama lisali moja. Kwa maana yake alipoposti hivi Diamond na akasema tayari na mimi hapa hapa, akaanza kujirekodi ukuta hata ni usiku, akaanza acha uongo wewe. Unaona, kwa hiyo yani ukuta wanamfuatilia kwa kila kitu anachokifanya Mwamba.
Kweli.
Ni hatari sana ise, hawalali. Lakini ndio hivyo, ili ufanikiwe unahitaji madui, unahitaji ili ufanikiwe unahitaji marafiki, ufanikiwe zaidi madui.
Na ili ufanikiwe zaidi So Mwijaku anaendelea kwa kusema kwamba shout out kwako Konde Gang na CEO Harmonize for good music. Anasema hujawahi kutoa kazi chafu Hata siku moja.
Hata siku moja. Ndio maana imetembea mpaka imeshafika huko kwenye namba 1 trending, pia inafanya vizuri. Mambo ni mazuri.
Huyu hapa anasema kwamba kweli kila mtu na akili yake. Yaani wimbo umekaa almost one week alafu nakuja kujisifu leo. Anasema endeleeni na upumbavu wenu. Huyu mwingine sasa kwamba ulitaka jisifu lini na wimbo wake umetoka juzi. Sasa kwamba katoa juzi. Sasa ndo anajisifu kumpindua aliyekaa one week and above kwenye namba 1. Sasa kwamba sasa Mondi amekaa zaidi ya wiki moja. Leo wewe kukaa hapo tu kwa masaa umeanza kujisifu.
Piga kelele.
Huyu mwingine sasa kwamba pamoja na hivyo Diamond bado yupo namba 1. Kwa sababu kwamba jamaa ndo maana huyu mwingine sasa kwamba ngapi ngapi huko mzee baba, Harmonize ni moto. Kwa sababu kwamba hiyo kwamba iko na wiki ngapi sasa hivi? Soma kwenye ramani.
Ina sasa hivi inaelekea wiki ya pili.
Hiyo.
Ya hiyo ya Mondi ya inaelekea wiki mbili. Kwa hiyo lakini kawaida tu hata kama Zuchu alikaa karibia wiki tatu, ile ngoma yake ya nyumba ndogo amekaa namba 1 pale karibia wiki tatu.
Zile katembea wiki ya pili akafukuzia ya tatu ndo akaja kuondolewa. Unaona, kwa hiyo ni kawaida Diamond alikuwa anatakiwa ang'ang'anie. Lakini ndio hivyo, amekuja jeshi kama jeshi, siku zote mwanajeshi huwa hashindwi. Amemshusha kama Alikiba alishindwa, ambaye anajiita mfalme, akabidi asaingie mwanajeshi akamshusha Simba.
Sasa kwamba we choko kweli kama Makonde wako. Anasema kwamba Diamond amekaa hapo wiki. Anasema yeye ametoa jana tu kukaa namba moja unaanza kujisifu. Kwa sasa kwamba Mwijaku, yale matusi utapokea kutoka kwa Timu Masai utakuja kujuta mwenyewe. Umeingia sawa kwamba Wasafi ni mabingwa wa kujitekenya. Eti YouTube ukijumulisha subscribers wa Alikiba 1.04 na Wizkid 1.89. Anasema hawafikii idadi ya subscribers wa Rayvanny kweli?
Ndio hivyo. Kwani kuzidia subscribers ni tatizo. Tatizo niliona sehemu pia anasema kwamba ni yani kweli Lava Lava ndo kumzidi, wakaanza kuwataja wasanii wakubwa huko Nigeria. Anamzidi subscribers, ana sabu milioni 1, anawazidi wakina nani, anazidi, haiwezekani. Wasafi ndio kuna ujanja ujanja ambao wanaofanya kupata sabu wengi. Sijui mimi ni mpenzi tu msomaji na mleta habari.
Huyu hapa as Tanzania wanapenda mitandao. Hicho ndo tofauti.
Ndio issue kubwa.
Alafu sisi huko tena wanapenda sana YouTube.
Labda wanapenda YouTube, Ndio maana ndio sababu.
Kwa sasa kwamba acha kudanganya watu wewe, Diamond bado ni number 1 on trending for music. Sawa eh? Mwingia sawa kwamba Mwijaku kupunguza unatia aibu. Nyimbo ipo namba 3 lakini anasema kwamba kelele kibao. Je, ikifika namba 1 itakuwaje? Huyo mwingine anasema kwamba kwani wewe umeona kuna ngapi huko? Tusomee Mwijaku. Huyo hapo mwingine anasema kwamba Mwambino kachomolewa namba 1 na Konde. Sasa kwamba hiyo sio trending brother. Umesoma kweli. Huyo mwingine anasema kwamba we bro, HQ kwamba HQ YouTube ndo ameenda kuchukua mzigo wa mdogo. Aki Konde Gang for everybody, sijui ana maana gani. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, anayetrend nao ni Simba. Harmonize yupo popular for YouTube. Anasema ila sio trending, kaangalie mwenyewe. Sasa Harmonize amshushe Diamond number 1 trending kwa nyimbo gani sasa alionayo?
Okay. Kwamba Harmonize yuko popular.
Wacha tuangalie hapa. Na Harmonize hapa yuko namba 3. Yuko namba 3 on trending, lakini ni namba 1 katika nyimbo ambazo ni popular.
Okay.
Shanisoma hapo.
Sawa sawa.
Unasema kwamba tuko trending number 1. Kwa hiyo endeleeni kujiwasha kwa sababu kwamba tunajua bila Wasafi wewe huwezi kula. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.